Naitwa Edna Majaliwa, ni daktari bingwa wa magonjwa ya watoto, lakini pia ni daktari bingwa wa magonjwa ya homoni au vichocheo kwa watoto. Niko katika Hospitali ya Taifa Muhimbili, nafanya kazi kote Upanga na Mloganzila. Na leo niko katika hospitali ya Mloganzila ambako tunafanya kliniki kwa vijana walio katikati kati ya watoto na watu wazima. Kwa hiyo tunaiita transition clinic, kwamba tunawatoa vijana kwenye utoto tunawapeleka kwa watu wazima, kwamba huduma zao zitabadilika kutoka huduma za kitoto kwenda kwenye huduma za watu wazima. Kwa hiyo majukumu pia yanabadilika, na ndio maana utakuta mara nyingi tunakaa, mara zote tunakaa madaktari wawili, daktari wa watoto na daktari wa watu wazima, lakini watu wa homoni kwa upande huu. Na katika kliniki hii sana sana tunaona wagonjwa wa kisukari, lakini na hormones nyingine hazikatalii kuja na wenyewe wanashiriki, tunawaona pia. Na kwenye kliniki hii tunaona watoto ambao wako kati ya miaka 18 mpaka 26, watoto wenye aina ya kwanza ya kisukari, kwa sababu watoto wetu wengi wana aina ya kwanza ya kisukari, ni wachache wana aina ya pili, lakini tunaona wenye aina ya kwanza ya kisukari ndio wengi. Kwa hiyo inabidi tuwahamishe. Kumbuka kule tulikuwa tunaangalia kama watoto walianza kuumwa wakiwa watoto wadogo, wakawa wanaonwa na wazazi wao, kwa wanakuja na wazazi, wamemaliza kuonwa na wazazi, wamehama, wakawa vijana, wakaweza kujitegemea. Kwa hiyo siku nyingine anakuja kama mzazi, anakuja na mzazi, siku nyingine anakuja peke yake, siku nyingine na mzazi, siku nyingine peke yake. Lakini sasa tunamhamishia majukumu yote yeye. Kwa hiyo mimi kuja hapa ni kwa sababu natoa huduma za watoto, kwa watoto walishazoea huduma za watoto na huduma za wakubwa zinabadilika kidogo. Kwenye huduma ya wakubwa wanaweza wakapata madhara, wakawa na madhara, sio lazima wawe na madhara, lakini huduma zitabadilika. Anaacha tena kuambiwa mama na mtoto, anaambiwa mtu mzima, wewe haya majukumu yako. Anaacha kuambiwa dawa mama utampa au dawa mama uiangalie, ataweza kuchoma sindano mwenyewe, lakini wewe uangalie. Anakuja anaambiwa mtu mzima, kaka, sindano utachoma mwenyewe, utaitunza mwenyewe, sasa hivi umemaliza chuo, utakuwa unapanga, kwa hiyo hilo ni jukumu lako. Kwa basically hichi ndio tunachokifanya ili tuweze kuwapa mwendelezo mzuri wa huduma kutoka kwenye watoto kwenda kwa watu wazima. Tusiachie tu katikati kwamba sasa umeshakuwa mtu mzima, nenda kaona kliniki ya watu wazima. Hapana, ili waweze kuwa na mwendelezo mzuri, ili wakifika wanapokuja hapa pasiwe papya, madaktari wapya, watu wapya, kila kitu kipya. Lakini tunapokuja madaktari wa watoto wanakuwa kuna madaktari wa watoto tuliowazoea, tunawakabidhi kwa madaktari wa watu wazima. Ukiwa wanaanza kuzoea madaktari wa watu wazima, kwa tunakuwa tumeweka mwendelezo mzuri, tunaongeza quality of life, lakini pia hatuwapotezi. Maana ukiwaambia nenda kliniki ya watu wazima, wanapotelea katikati, hujui walikopotelea, na itakuwa sio vizuri kwamba tumemlea toka huko kote mpaka amefika hapa afu tumpoteze. Kwa hiyo tunatamani na wenyewe waendelee kuishi kama wanavyoishi miaka mingi, wawe na familia zao, wao watu wazima, watu tena wajukuu. Tuseme sasa hizi ndo huduma zinazotolewa katika hospitali yetu ya taifa Muhimbili.
Naitwa Aidan Banduka, daktari bingwa wa magonjwa ya homoni au endocrinologist kwa watu wazima au kwa kizungu ataita adult endocrinologist. Kama alivyoelezea daktari mwenzangu, kliniki hii haswa dhumuni kwa nini tumeweka imekuwa ya tofauti ni kwa sababu umri huu wa hawa wagonjwa wenye magonjwa ya homoni au kisukari wana maongezi tofauti kidogo ukilinganisha na akiwa mtoto na akiwa mtu mzima, kwa sababu hapa tunaanza kuongea ndo anaingia chuo, ndo amebalehe, tunaanza kuongea kuhusu mambo ya kazi, anaenda chuo peke yake, mambo labda ya contraception na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna saikolojia mpya ambayo inakuja ambako lazima tujumlishe maongezi ya daktari bingwa wa watoto na daktari bingwa wa watu wazima, pediatric na adult endocrinologist. Kwa hiyo imekuwa ni tofauti na unique, nadhani sisi ndo peke yetu nchini ambao tunafanya hii clinic kwa lengo ya kuandaa wale wagonjwa ambao kwa wanaona na madaktari wa watoto siku zote anapohamia kwenye kliniki ya watu wazima, kwa mfano ya kliniki ya kisukari.
Kliniki hii tumeitengea siku maalum kabisa, siku ya Alhamisi hapa Muhimbili Mloganzila, kuanzia asubuhi saa 2:30. Tumetenga kabisa chumba ambacho anakaa daktari bingwa watoto na daktari bingwa watu wazima wagonjwa wa homoni. Tunamwona huyo mtoto kwa pamoja tukishirikiana kwa ajili ya kumwandaa na kumpa huduma sahihi.